Cha kwanza samahani kwa usumbufu. Kwanza nidai Pepsi yako.
Pepsi tena? Sawa, japo sijajua nakudai kwa nini.
Unajua wakati mimi na washuti uliniona nilivyokuwa na hangaika hangaika kwenye jua.
Nilikuona jamani, pole.
Yaani nilikuwa nahangaika, sio kusema ni kwa wale wenzako, hapana, nilikuwa nahangaika kwa ajili yako. Na ndio maana ulioniona nimekupiga shoti ya upendeleo.
Ndio pi bana, mna mambo. Oh, waga mna shoti za upendeleo.
Mtu kama ukimuelewa, ukimpenda, lazima umpige shoti ya upendeleo. Sasa mimi nimekupiga shoti ya upendeleo kwa sababu umeniingia kwenye moyo ukanisorogota nikakupenda. Kwa kweli nimekupenda, nilikuwa nahitaji unipe namba ya simu niwe nakutumia tu message tudogo tudogo. Au ikiwezekana moja kwa moja unakuwa demu wangu au mpenzi wangu.
Allah, kumbe. Kumbe ndivyo ulivyo. Hapo hujaulizia ukaambiwa mimi nani? Haujaulizia ukaambiwa sifa zangu nilizo nazo.
Sisi makameramani hatuna haja ya kujua sifa za mtu, yani sisi yoyote yule tu tukishampenda basi.
Sasa sikiliza nikwambie wewe baba wewe. Kwanza koma. Sawa? Yaani koma na ukomae. Kama nyinyi hamjui kuulizia, mkimwona mtu tayari mmeshampenda, wewe utapenda ngapi? Kama hizo tamaa zenu mnashindwa kuzishikilia, utapenda ngapi? Na sio kupenda, ni kuharibu watoto wa watu. Baada ya kuniita ukanishauri mambo mazuri, dada, ongeza hiki kwenye sanaa yako utafika mbali. Punguza hiki utafika sehemu fulani. Eti oh, ngea namba yako, ndio nakutumia tumia message vidogo. Koma. Yaani tarudia tena koma. Hii sura unavyoiona hii, jua kwamba ipo kwa ajili ya kazi na haipo kwa ajili ya kutafuta namba zangu. Sawa? Alafu kama message hata babangu ananitumia. Kama kupendwa nimependwa na mama yangu, nimependwa na baba yangu, wewe nani? Unafikiri kuniambia kwamba unanipenda ndio utakufuata wewe? Ha! Hilo neno nishalizoea, limekaa kichwani. Mshenzi nini?
Hivi hakuna aliyotusikia? Afadhali wenzake wameshaondoka. Sisi makameramani tutakuja tufe vibudu, ila sio mbaya. Dada.